Haleluya. Tuko kwenye somo la tatu, tuko kwenye hatua yetu ya tatu sasa. Somo letu tunazungumzia kwa habari ya kujichunguza kiroho. Mkristo mahali popote ulipo unapashwa kuwa unajichunguza kiroho. Uwe unapenda kwanza kuomba, uwe mtu mwenye kupenda kutubu, na uwe mtu ambaye unapenda kusoma neno la Mungu, sababu vitu hivyo vitatu vitakusaidia, vitakuwezesha wewe kujichunguza kiroho. Sasa tayari tuko kwenye kujichunguza kiroho. Tumeshazungumza kwa habari ya upendo. Tumeona kama je, wewe unawatendea watu katika hali ya upendo bila kuweka masharti. Tumeona habari ya ubinafsi. Je, wewe unakuwa mbinafsi ama wewe sio mbinafsi? Unapaswa kujichunguza. Je, hivi mimi kweli ni mbinafsi? Ninaweza kuona siko mbinafsi, labda watu wananiona mimi ni mbinafsi. Unapaswa kuwa unajichunguza hivyo. Ni jambo la heri na la busara sana kujichunguza. Pia tumeona kuiba. Kuiba sio lazima uende uvunje duka, uende uzurumu pesa vya watu. Kusema kwamba kuiba, tulisema kwa njia nyingine, kuiba unaweza kuwa labda umepokea fedha ambazo si mali yako. Huenda mtu alitaka kulipa deni ya mtu fulani, akaja pesa zikapita kwako, wewe hizo pesa ukazikula au kutaka kumpatia mwenye nazo, halafu ukaweka masababu vingi vingi. So hiyo nayo ni wizi mbele ya Mungu. Haleluya. Bwana atusaidie sana. Na tuko kwenye kujadili kwa habari ya kujichunguza kiroho. Kuna mambo ambayo ni mengi tunapashwa kuwa tunajichunguza kiroho. Kulaghai. Neno kulaghai. Je, kulaghai ni kusema kwamba tunaweza kusema kama vile rushwa, kuchukua rushwa. Unapaswa kuwa unajiuliza kwamba je, nimewahi kuchukua kitu chochote kwa mtu fulani au kwa mtu yeyote ambayo nimeichukua kwa njia ambayo sio halali, ama sikuwa na haki ya kuchukua kitu hicho, lakini nimelazimisha tu kuchukua mali ya mtu fulani. Kwa lugha sahihi, kulaghai ni kama kuchukua rushwa. Kuna mtu ambaye alistahili atendewe kitu fulani, lakini wewe ukaonga rushwa ama ukachukua rushwa ili kwamba kumnyima anayestahili haki na kutendea yule ambaye amekupatia pesa ama amekupatia zawadi fulani, ili kwamba umtendee haki ya mtu mwingine. Umewahi kufanya hivyo? Wewe kama Mkristo, wewe kama mtu wa Mungu, kazini kwako, shambani kwako, nyumbani kwako, katika jamii inayokuzunguka, je, umewahi kufanya vitu kama hivyo? Ni jukumu lako kujiuliza, kujioji, kujitambua. Jambo lingine ambalo unapaswa kujiuliza ni kusema uongo. Umewahi kudanganya mahali fulani? Umewahi kumnenea mtu mwingine uongo? Umewahi kushuhudia jirani yako uongo? Bwana atusaidie sana. Aina yoyote ya udanganyifu wa kukusudia, jambo ambalo unasimama na kuongea maneno ya kumnenea mwingine uongo, hiyo sio haki mbele za Mungu. Mungu anachukia watu wanaosema uongo. Biblia inatuambia hivi, maandiko matakatifu inasema kwamba watu wote wanaosema uongo wanafuata njia ya baba yao Shetani, sababu Shetani ndiye baba wa uongo.
Haleluya. Nataka tu nikutajie mambo ambayo Mkristo mwenzangu unayoweza kuwa unapashwa kujiuliza na kujioji, labda hizi tabia niko nazo, na kama niko nazo nijirekebishe, nisafishwe na damu ya Yesu. Ufisadi. Je, unajisikia hatia kuamsha tamaa usizoweza kuzitimiza kwa haki? Ufasiki, uchafu wote, hata kama ni juu ya mwili wako mwenyewe, kuwafanyia wengine ufisadi. Umewahi kuwafanyia wengine ufisadi? Unapaswa kuwa unajiuliza hivyo. Ufisadi ni njia mojawapo kudhulumu mali za watu, kudhulumu mali za watu, kutowatendea wengine haki, ufisadi. Na hasa watu wengi wanadumu katika ufisadi pasipo kujua. Lakini wewe kama mtu wa Mungu unapaswa kuwa unajioji, unajiuliza ndani ya moyo wako, je, nimewatendea wangapi ufisadi? Na kwa nini ninangoja kutubu? Jambo lingine na lafaa sana sisi kujioji ni ulevi. Ulevi. Na unaposema neno la ulevi, sababu dunia imejaa na walevi wengi, ni jambo linawachukiza watu wengi. Hata katika makanisa tunayoingia sisi kama Wakristo, mwinjilisti akisimama na kuhubiri habari ya ulevi, mchungaji akisimama na kuhubiri habari ya ulevi, watu wanaotumia njia hiyo huwa wanamchukia sana mtumishi wa Mungu ambaye anakemea ulevi. Sijui ni kwa nini. Na uangalie mara nyingi akiwa ni mtumishi ambaye anahubiri kanisani, ambaye anafundisha kanisani, ikiwa ni mlevi, ikiwa anachukuaka pombe, anakunywa pombe, huyo mtumishi hakuna siku utamuona anahubiri habari za pombe. Hakuna siku utamuona anakemea habari za ulevi. Kwa sababu kwanza yeye ni mlevi, atawezaje kukemea ulevi? Kwa sababu mhubiri anapohubiri huwa anajihubiri kwanza mwenyewe, alafu mahubiri anaendea watu wengine. Sasa kama yeye hapendi kuacha ulevi, hawezi kuhubiri ulevi hata siku moja. Bwana tusaidie sana. Ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya, karamu za ulevi. Wewe hauonekanaje mahali pengine, ni kwenye karamu za ulevi tu, karamu za ulevi. Karamu inamaanisha sherehe za ulevi tu, sherehe za walevi tu, sherehe za walevi tu. Tena njoo tukunywe. Marafiki zako wote ni wakunywaji wa pombe. Hauna hata rafiki ambaye anaweza kukushauri kwamba uache pombe? Hapana. Wewe ulevi ndio kazi yako tu, ulevi tu, marafiki walevi. Ukizunguka huko ni pombe ndio yako tu, kila mara pombe, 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 pombe. Kila kona unayozunguka na machupa mkononi, pombe, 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 pombe. Sasa wewe hiyo pombe, ulizaliwa na pombe? Kama uliweza kukataa maziwa ya mama yako yenye ulinyonya ungali mtoto mchanga, je, pombe inaweza kukushinda kuikataa? Ninaongea na wewe unayenisikiliza, wewe unayenisikiliza, mlevi wa pombe. Alafu mnajifariji, oh, Yesu alitengeneza pombe. Umeelewa maandiko matakatifu? Bwana asifiwe sana. Bwana atusaidie na Bwana atuhurumie sana. Masababu mengi, masababu mengi. Lakini kumbuka, kwa Mungu hakutakuwa masababu. Tutakaposimama kwenye kiti cha hukumu, hakutakuwa masababu. Wacha nikusomee andiko moja la Mhubiri. Andiko la Mhubiri sura ile, kitabu cha Mhubiri Sura yake ya 12 na mstari wake wa 14 inasema hivi: kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa njema au likiwa baya. Matendo yote unayoyafanya yataletwa katika kiti cha hukumu. Yataletwa katika kiti cha hukumu. Ndipo Mungu ataanza kuhukumu watu. Kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Sasa wewe, watumishi wa Mungu wanakuambia bwana, achana na pombe. Pombe inaleta ulevi. Pombe inaleta ulevi. Achana na madawa ya kulevya. Ukiwa unapenda kunywa pombe, utapata marafiki wa kukunywa bangi, utapata marafiki wa kukunywa sigareti hii ya kawaida, utapata marafiki wa kukunywa madawa ya kulevya. Yako mengi, siyajui majina tu, ningekutajia yote, lakini siyajui majina yao. Lakini madawa ya kulevya yako mengi. Na wakati wewe ni mlevi wa pombe, lazima tu utaonja bangi, lazima utaonja sigareti, lazima utaonja na madawa zingine za aina tofauti tofauti, makubeli sijui na madawa yako na majina mengi. Lakini sasa unaambiwa kwamba usiwe Mkristo mlevi. Unaweza kulewa wanawake, unaweza kulewa pesa, unaweza kulewa, mambo ni mengi ya kulewa, lakini ili ambalo linakusumbua kwanza wewe ni pombe. Uachane kwanza na kulewa pombe, na huo ulevi mwingine utauacha. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunapaswa kuwa tunajichunguza kiroho. Jambo lingine ambaye mtu wa Mungu anapaswa kuwa anajichunguza kiroho ni lugha chafu au matusi, maneno maovu, mazungumzo mabaya au yasiyo na maana, uchafu, mazungumzo machafu, mazungumzo ya kipumbavu, mazungumzo ya kipumbavu, mazungumzo ya kipuuzi, mazungumzo ya upotovu, lugha chafu unapashwa kujiepusha nayo. Na lugha chafu zinakuja hata kwenye mizaa. Ukisoma kile kitabu cha Zaburi sura ile ya kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Mungu anapenda mtu ambaye afanyagifanyagi mizaa ya uchafu, mizaa ya ovyo ovyo. Nilikuwa nakutania tu, nilikuwa nakufanyia mizaa. Hapana. Kuna mizaa mingine mtumishi wa Mungu ujiepushe nayo, na sio mtumishi wa Mungu tu, sababu watu wengi wakisikia mtumishi wa Mungu wanaona wale ambao wanapanda madhabahuni na kuhubiri neno. Sio kwa wao tu, na kwa wewe ambaye tayari umemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiwe mtu mwenye kupenda mizaa. Mizaa sio mzuri. Mungu anachukia mtu wa kuhudhuria eneo za mizaa, mizaa, mizaa. Tulikuwa tunafanya utani, sijui tulikuwa tunatania, sijui wewe ni shemeji yangu, sijui wewe ni binamu yangu. Kwanza neno binamu Mungu haipendaji sana. Mtoto wa mjomba, binamu. Unakutana na mke wa rafiki yako unaanza kumuita ni mke wako. Hapana. Hiyo unaleta njia au mlango wa dhambi. Mizaa sio mzuri.
Bwana atusaidie, sisi tumebarikiwa mvua hapa. Mvua imeanza kunyesha, ni baraka. Kwa hivyo dakika hizi 15 kwamba Mkristo mwenzangu, epukana na mizaa. Huo najioji, mimi ninawataniaga watu nini? Mimi tabia yangu ni ipi? Bwana akubariki sana na Bwana akusaidie sana kuelewa haya. Asanteni sana. Tunaendelea na video yetu inayofuata. Somo letu ni kujichunguza kiroho. Kujichunguza kiroho. Kujichunguza kiroho. Amen.